Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV Mwanza, natumai hali yako iko salama. Mimi pia hali yangu iko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi bana. Lakini siku ya leo nakuletea mahojiano na mbunge wa Kigoma mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, si mwingine ni Mheshimiwa Clatous Chipando maarufu Baba Levo, aidha Baba Levo Kibarabara. Bana, mimi si mwingine naitwa David King, International Journalist. Karibu sana.
Halo?
Mheshimiwa.
Unaongea na Buhongwa TV Mwanza hapa, nami naitwa David King International Journalist. Lakini hivi karibuni umeonekana ukigawa meza kwa ajili ya biashara kwa akina mama baadhi ya masoko kadhaa ndani ya mji wa Kigoma. Vile vile umepambana kwa sheria kwamba wanafunzi wanapata madaftari mwaka masomo unaoanza hivi karibuni mwezi huu wa kwanza, pamoja na ada kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Hili unaweza ukazungumza haje hasa kwa wana Kigoma ambao muda huu wanakusikiliza kupitia Buhongwa TV Mwanza? Karibu.
Kuna mambo ambayo wewe unaweza kuona ni madogo sana, lakini ni makubwa kwa mtu ambaye anamgusa moja kwa moja. Meza za biashara, kulipa ada za wanachuo, kulipa, kununua madaftari kwa ajili ya wanafunzi, ukarabati wa ofisi ya mbunge. Huwezi kuwa unakaa ofisi ya mbunge iko kama mtendaji wa kijiji, haiwezekani. Kama mbunge lazima uwahudumie wananchi katika sehemu nzuri. Wananchi akifika anakuta full AC, anakuta kila kitu, wakati anasubiria amewekewa TV pale, anaangalia kama ni mpira, kama ni nini, maisha mengine yanaendelea. Tumetumia zaidi ya milioni 27 kwa ajili ya kukarabati, kuweka mambo mazuri, na hizo hela sio za nani, ni za kwangu mwenyewe. Sijataka kuchangiwa, sijataka kuchukua hela za manispaa wala za serikali, sababu ukichukua hela za serikali wanasema Baba Levo ana matumizi mabaya ya hela za serikali, anatumia hela za serikali kukarabati ofisi badala ya kufanya mambo ya maendeleo.
Ndio.
Kiuhalisia naamini kama wananchi walikuwa wahudumiwe sehemu nzuri, safi na salama.
Mheshimiwa, hivi sasa tunaona mnajenga kituo cha afya cha Rusimbi kilichopo ndani ya kata ya Rusimbi, ambapo awali ilikuwa ni zahanati tu. Mikakati ipi ambayo umeipanga kwa sheria kwamba mnaongeza vituo vya afya na zahanati kwa ajili ya huduma kwa wananchi, Mheshimiwa?
Upande wa zahanati na vituo vya afya, kiuhalisia Dkt. Samia Suluhu Hassan ameweka hela nyingi sana kwenye upande wa afya. Sisi kwa sasa hivi tunaamini kwamba kwenye swala la afya tuko kwenye mikono salama ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ni juhudi zake yeye mwenyewe, ametuletea ambulensi, ametoa pesa kwa sababu kwa ajili ya kuboresha jengo la hospitali ya rufaa ya Maweni, zahanati ya Rusimbi hiyo inaenda kubadilika. Kwa kuna mambo mengi ambayo anafanya Kigoma. Kwa upande wangu mimi, hayo ni maua ya mama na bidii nimpe mama maua yake.
Tafsiri ya Baba Levo kibarabara ni ipi, Mheshimiwa?
Tunaweka nguvu kwenye barabara kuhakikisha tunapata barabara za mji wetu ili mji utoke kwenye makoromeko.
Ndio.
Mheshimiwa, ukiangalia shule ya msingi Rusimbi hapo Kigoma mjini pamoja na shule zingine kadhaa zina uhaba wa madawati katika shule hizo. Mikakati ikoje kwa sheria kwamba mnaongeza madawati ili wanafunzi waweze kukaa sehemu ambayo ni salama zaidi na kupata elimu kwa sehemu nzuri vile vile?
Tuna mpango wa kutengeneza madawati 8,000 kwa ajili ya kufuta kabisa mwanafunzi yoyote wa Kigoma mjini asikae chini. 8,000 madawati. Kwa hiyo mimi ndo kwanza nina miezi miwili, kwa hiyo hizo changamoto zitakuja kupambana nazo na tutafuta kabisa.